Kwa jina langu ninaitwa Michael Ngao. Mimi ni askofu wa NEEMA CHURCH INTERNATIONAL. Ninafurahi sana kuwa na nyinyi katika mtandao, na ningelitaka wakati huu nikapate kushiriki na sisi kuhusu neno moja katika kitabu cha Luka Mtakatifu, Luka Mtakatifu mlango wa 21, Luka Mtakatifu mlango wa 21 na mstari wa 34. Nataka kupata kuzungumza na sisi katika hilo andiko fupi, Luka Mtakatifu mlango wa 21 mstari wa 34. Neno la Mungu lasema kwamba, "But give attention to yourselves, for fear that your hearts become overfull of the pleasures of food and wine and the cares of life, that the day may come on you suddenly and take you in a net." Kiswahili inasema kwamba tujihadhari tusije tukakutwa na hiyo siku kwa ghafla katika ulevi, na tukapatwa na hiyo siku kwa ghafla, kama vile ndege unaswa katika mtego wake. Ningelitaka kuzungumza kwamba Mungu anataka kundi ambalo liko tayari kumsikiza. Mungu anataka kundi ambalo limejitoa kumsikiza, kumwangalia. Na neno la Mungu lazungumzia juu ya kulemewa. Mioyo yetu isije ikalemewa. Mioyo ni nini kwanza? Katika tafsiri ya Kiyahudi, mioyo inamaanisha akili. Mioyo pia inaweza kumaanisha makao ya uhai wa mwanadamu. Na kwa hivyo mara nyingi mioyo yetu huwa inaweza kulewa, kama tu vile mtu hulewa akinywa katika tumbo. Kuna kulewa. Alafu kuna kulemewa, tusije tukalemewa, mioyo yetu ikalemewa. Mtu aliyelemewa ni mtu ambao amepoteza fahamu, mtu ambaye ameshindwa, mtu ambaye hawezi kujizuia. Huyo ni mtu amelemewa. Nyakati hizi zimekuja ni kama nyakati za ulevi. Vile ulevi ama kileo kinapokuja kwa mlevi, mlevi anapozidi kunywa hicho kileo ndivyo anavyozidi kupoteza fahamu, ndivyo anavyozidi kupoteza nguvu, ndivyo anavyopoteza ule utawala wa akili yake, mdomo wake, miguu yake na mwili wake wote. Na kwa hivyo kwetu ndio tukapate kufanikiwa, ni lazima tukapate kuangalia mioyo yetu ina nini. Mambo kama haya makubwa inatendeka ulimwenguni ambao tangu dunia kuumbwa haikuweko mbeleni. Hakujawahi kuonekana mambo kama haya yakifanyika. Watu wanakaa kwa manyumba, watu wananawa baada ya kila sekunde 5. Haya hayajawahi fanyika tu popote duniani. Yaweza kujaa akili kwamba tukawa hatukumbuki kwamba kuna kesho, hatukumbuki kwamba kuna watoto wanaonyonya, hatukumbuki kwamba kuna mbele ambayo iko mbele yetu. Na tunazungumzia juu ya ulafi. Ulafi ni chochote ambacho mtu hupenda kutumia katika tumbo, kile kitu ambacho unatamani kula. Mara nyingi tunajua kwamba Paulo aliwakemea wandugu katika kitabu cha Wakorintho akisema na miungu yao ni matumbo zao. Kuna watu ambao wanafikiria nitakula nini na wako tayari kufanya lolote. Mfano, kulitolewa ripoti juzi, isipokuwa haijadhibitika, ya kwamba tangu wakati huu mashule imefungwa, wanafunzi zaidi ya 25,000 wamepata mimba. Na ukiangalia mimba ilitoka wapi, ni kwa sababu ya ulafi, si kwa sababu ya mambo mengine. Na kwa hivyo nakuta kwamba tusipojihadhari, watu wanajiachilia katika kula, wanajiachilia katika starehe, katika makaramu, katika sikukuu, katika mambo ya kustaarabisha, kustarehesha miili yao. Hapo ni rahisi kukutwa tukiwa hatujui. Kama vile neno linavyosema kwenye kitabu cha Mwanzo, wakati wa Nuhu watu walikuwa wanastarehe, walikuwa wanakunywa, wanakula, wanaoa, ndio wanaishi maisha hayo mpaka wakakutwa na gharika bila kujua. Na kwa hivyo siku ya Bwana inapozidi kukaribia, kulingana na andiko hili, mambo ndio itazidi yale ya kufunika akili zikose ufahamu wa kwamba tunangojea mauti mbele. Kama vile msemi alivyosema tangu zamani, kula kufa kwaja, kufa kunakuja. Na kwa hivyo nakuta kwamba mara nyingi watu usahau, na kwa sababu ya wanasahau, unakuta kwamba wanakuwa kama walevi. Tunaona pia inazungumzia juu ya masumbufu ya ulimwengu, masumbufu ya dunia. Mwokovu, nataka nikukumbushe kwamba haya masumbufu inayopitia haimaanishi kwamba ndio mwisho wako, haimaanishi kwamba hakuna Mungu tena, haimaanishi Mungu asikii maombi yako, haimaanishi kwamba hautaitwa mteule, haimaanishi kwamba Mungu amekukasirikia, Haimaanishi kama vile wengi wanavyosema kwamba huo ndio mwisho wako. Si kweli. Kuna mwanzo na kuna mwisho. Ni lazima tuelewe haya mambo si mapya. Mbeleni wakati wa Yesu Kristo kulikuwa na masumbufu. Kwa mfano kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume tunaona wanafunzi wa Yesu wakisema walishikana mikono wakaomba mahali walipokuwa na wakamwomba Mungu awapatie ujasiri wa kulihubiri neno lake. Na Bible inasema kwamba Mungu alisikia na akatikisa hapo mahali na watu wakaogopa nao wakatiwa ujasiri mkuu. Huu ni wakati unataka kuwa na ujasiri mkuu. Wanafunzi wa Yesu tunaamini kwamba kuna wakati walikuwa zaidi ya 70,000 waliomfuata. Lakini licha ya kwamba walikuwa zaidi ya 70,000, majaribu ilipoanza kuja, Biblia inasema waliacha kumfuata. Inaendelea kusema kwamba walibaki kama 7,000 wale waliomfuata ambao waliwatuma wawili wawili. Lakini majaribu ilipozidi, njaa na dhiki na matatizo ya kawaida ya dunia hii ilipowashika, wakakatika, wakabaki kundi la wanafunzi 12. Lakini hao sio mwisho tu. Inasemekana majaribu ilipozidi walikatika wakabaki watatu. Na kwa hivyo bila shaka kanisani tunaweza kuwa wengi, tunaweza kuwa watu 1,000, tunaweza kuwa watu wengi ambao wako kanisani, wanaenda kanisani, lakini hali inapozidi kuwazonga, mambo yanapozidi kuwapiga, matatizo inapoinuka, ukosefu wa vyakula, ukosefu wa amani, magonjwa inapotoka. Kwa mfano nilisikia katika nchi fulani wagonjwa wa korona wanapotokezea, watu huhama hiyo kijiji ama huhama hizo nyumba wakawaacha. Kuna mambo mengi ambayo inatendeka nyakati hizi ambayo inaweza kuwa inamaanisha kwamba mwisho wa imani yako ama mwisho ya maombi yako ama mwisho wa amani yako. Nataka nikutie moyo nikwambie, Yesu anataka watu wajasiri. Yesu anataka watu ambao wamejitoa, watu ambao wanaelewa kwamba ushindi wa mwokovu ni kujitoa 100% kwa Mungu. Kama vile neno la Mungu linavyosema kwamba Biblia inasema kwamba ni lazima tumpate kumpenda Bwana Mungu wetu kwa mioyo yetu yote. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 6 kuanzia mstari wa 6 inasema kwamba tupate kumpenda Bwana Mungu kwa mioyo yetu yote. Ni lazima tujue kwamba Mungu anataka mioyo yote tumtazame. Wakati watu wanapomgeukia Mungu kwa mioyo yao yote, kama kwa mfano hao wanafunzi watatu Yesu alipokwenda katika mlima, walimfuata huko mlimani, wengine 9 wakabaki wamelala kule, na walienda wakaketi mpaka wakasinzia. Na inasemekana Biblia inasema kwamba wakati walipoamka katika usingizi wao, wakamwona Bwana Yesu amesimama juu ya mlima akiwa na watu wengine wawili. Na alipowarudia wakaja wakamwambia, Bwana, tungelitaka tukapate kujenga makao mahali hapa, tukajenge hekalu lako na tukajenge Elija na tukajenge Musa lake, maana hapa mahali ni patakatifu. Nataka nikapate kusema hivi, kama leo kweli kuna ushindi tunaopata sisi, ni lazima tuwe tayari, uwe tayari kumfuata Yesu. Tuache kuangalia hali inayosumbua dunia, tuache kuangalia korona kama ndiyo Yesu, tuache kuangalia magonjwa, tuache kuangalia hii maangamifu ya mvua, hii maangamifu ya mafuriko, hii maangamifu ya locust. Tuache kuona kwamba ndio kila kitu. Tunasema kwamba yalikuweko mbeleni matatizo kama hayo na mwishowe yakaisha. Tunakumbuka kwamba wakati wa Musa akitoa Waisraeli katika nchi ya Farao walikuwa na mambo kama hayo, hata maji ikageuka ikawa damu. Lakini haya haikuwa mwisho wa Mwisraeli, alijua ulikuwa ndio mwanzo wa kukombolewa kwake. Tunajua haya mambo yanayotendeka, kuna kitu Mungu anataka kuambia ulimwengu, kuna kitu Mungu anataka pia kulikumbusha kanisa. Yesu akasema kwamba kama wakati wa mkulima unapokaribia, anaangalia miti vile inavyozidi kutoa maua, anaangalia vile ardhi inapozidi kugeuka, akajua ni majira ya kulima ama ni majira ya kufanya jambo lolote. Kwa hivyo tunataka tukapate kuepuka kulewa na matatizo ya dunia hii, kulewa na ulevi wa dunia hii, kulewa na mawazo mengi, kulewa na upungufu ya kwamba sina pesa, sijui nitapeleka watoto wapi. Mwingine akasema kwamba ile pesa ambayo tulikuwa tunasomeshea watoto ndio tunakula sasa, kwa sababu pesa ya chakula imeisha. Nataka nikapate kusema si kweli. Yule Mungu anayetoa pesa wakati wa mambo magumu anaweza kutoa pesa hata wakati wa mambo yaliyo mepesi. Mungu hana majira, si Mungu wa milimani wala Mungu wa nchi tambarare. Mungu ni wa kote. Mungu anaweza kutusaidia. Kitu muhimu kanisa unapaswa kutia mkazo, nataka nikukumbusha ni kwamba Mungu anapoinua jambo lolote huwa ana ujumbe fulani anakupitishia. Aidha anataka umgeukie 100 kwa 100, maana mara nyingi huwa anaongea tukua hatusikii. Kama vile Yesu anavyosema kwamba kanisa walokole, waumini wanaomwamini Mungu wanafananishwa na watoto ambao husikia nyimbo lakini hawaziimbi wala hawazichezei.
Zinapigwa lakini ni kama hawazisikia, hawazielewi. Na akasema kwamba watu wa dunia wana ufahamu kuliko wana wa ufalme. Ni wakati kanisa nataka mkapate kuamka, mjue kwamba ukombozi wetu umekaribia na kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo kumekaribia, na kwa hivyo tunapaswa kujitoa baada ya matatizo, tunapaswa kujitoa katika kanisa, tunapaswa kujitoa kuhubiri Injili, tunapaswa kujitoa wakati huu ambao kumetulia kidogo, kuomba Mungu. Tuingie porini tumuombe Mungu, tuingie kwenye manyumba tumuombe Mungu, tuingie mahali popote palipo na nafasi tukamlilie Mungu, ndipo tutayarishe katika hali ya ufufio mkuu ambao Mungu anaenda kuwaachilia baada ya matatizo yote, ambao kanisa linapaswa kuwafikia watu wote. Kumbuka neno Yesu aliposema, alisema kabla ya Yesu hajarudi kuchukua kanisa lake, Injili itahubiriwa kila mahali. Na ni nani atahubiri Injili na watu wako busy kwa makazi zao? Nani atahubiri Injili na kila mtu ako busy kutafuta pesa zake, kutafuta heshima, kutafuta jina, kutafuta kiti katika bunge, kutafuta majina makubwa, kujitafutia nafasi? Kila mtu anajifikiria badala ya kufikiria ufalme. Hata wale waliopewa hiyo kiti, waliopewa huo mwaliko wa ufalme, wamesahau kwamba wameitiwa ufalme. Na kwa sababu wakati huu Mungu ndio akaleta mambo kama haya, ndipo watu wakaweze kuzinduka, wakaamke waliolala, kama vile inavyosema kwamba amka wewe ulalao, maana muda wako umefika. Ni wakati kanisa tukaamke, wakati wachungaji, mabishop, maaskofu tukaache ukuu, tukaanze kufanya kazi. Bwana anatafuta wafanyikazi. Kitabu cha Mathayo mlango wa 9 anasema watendakazi ni wachache, tumuombe Bwana wa mavuno atume watendakazi. Mungu anataka watendakazi kuanzia leo. Ndipo makanisa ikajae waumini wapya, ndipo makanisa ikajae watu watakatifu, ndipo makanisa ikajae watu wa kila kabila, kama vile anavyosema kwenye kitabu cha Ufunuo mlango wa 5 ya kwamba yeye alijishindia. Kila mtu aliyeko duniani anapaswa kusikia Injili na kufanya uamuzi. Kila mtu anayepumua na anayesikia sauti hii, hawe ni kafiri, hawe ni mganga, ama hawe ni wa aina gani, ni ujumbe huu unaomfikia ya kwamba ni wakati wa kumgeukia Mungu. Mwaka wa 2020 ni mwaka wa kutuambia nyakati zimekwenda na mageuzi imeanza kuingia. Walio wa Bwana wakapate kuingia katika zizi na wasio wa Bwana wakakae nje, maana inapopigwa kipeja cha kuingia katika uzima wa milele, kila mtu akapate kusimama. Nataka niwazindue wapendwa wa kanisa na niwazindue watumishi wa Mungu, wainjilisti, mitume mlioko sasa. Si wakati wa kuuza mafuta tena, si wakati wa kuuza fagio, ni wakati wa kuhubiri injili ya Yesu, wakati wa kuambia watu hii ndio inaitwa dhambi na hii ndio inaitwa haki. Ndipo wanapomgeukia Bwana wakapate kuona uzima. Kumbuka neno lasema katika kitabu cha Ufunuo 22:12, tizama nasimama mlangoni nikingoja, na kila mtu atalipwa kile alichofanya sawa sawa na matendo aliyotenda. Bwana Yesu anataka anapomaliza hili jambo akapate kutimiza kusudi lake, kwa sababu kusudi lake kubwa na Yesu Kristo ni kwamba tukalipwe sawa sawa na kazi tuliyofanya. Leo hii nataka nikuchallenge ndugu yangu tunapomalizia. Je, dunia ikiisha leo mchungaji, dunia ikiisha leo we bishop, dunia ikiisha leo we mwinjilisti, kuna kitu chochote utasimama nacho mbele? Kumbuka kitabu cha Danieli mlango wa 12 anasema wengine watameremeta kama jua na wengine watameremeta kama mwezi na kama nyota, haswa sana wale walioongoza wengine katika kutenda haki. Nataka ni kuchallenge wewe msomi unayesoma theolojia. Je, ukiitwa leo kuna lolote ambalo litaonekana mbele za Mungu ambalo lilitenda chini ya dunia? Nataka niombe kwa ajili yako na niombe kwa ajili yangu na kanisa nzima. Bwana Yesu Kristo, na kuomba siku ya leo neno hili linaposikika katika ulimwengu wote, mahali popote, hawa wapendwa wakachomwa na hili neno na likapate kufanya kazi maalum ya kukugeukia mia kwa mia na kujitayarisha. Tuache ulevi, siasa za kutaka magari makubwa na vitu vizuri vya ulimwengu huu, tukatamani kukutii, kukutumikia na kusimama mahali penye pengo, hususan kwa kuwaokoa wale ambao bado wako katika moto, wale walio katika ghadhabu yako, wakapate kuona uzima. Maana kwa sababu hiyo ndio ukamtuma mwana wako kuja hapa duniani kututafuta nasi tuwafikie wengine. Maana ndivyo Yesu alivyosema kwenye kitabu cha John mlango ule wa 17 ya kwamba vile nilivyotumwa na mimi nimewatuma. Na kwa hivyo Bwana wangu ukatusaidie tukapate kuamka, tutoke katika raha na starehe za kulala, tutoke katika raha na starehe za